Aya, MLIOKUWA MNASEMA WANAWAKE NA WANAUME HAKI SAWA NI SAWA SAWA, mbona sijaona mwanamke kule Kariakoo kwenda kusaidia kuokoa hata mmoja? Alafu kuna mtu kakaa kabisa akizaki timamu, wewe mwanaume na mwanamke ni sawa sawa. Acheni upumbavu nyie, heshimuni mwanaume. Oneni wanaume wanavyopambana huko Kariakoo kuokoa. Sijaona hata mwanamke mmoja kuinama, mnamwaga machozi tu. Mwanaume ni mtu wa kuheshimiwa, mbwa nyie.
Ibana, video hii nimeiona kwa muda mrefu kidogo, lakini nikasema ngoja basi niache, lakini leo nikaona ngoja niifanyie kazi kwa sababu nitaka nitolee ufafanuzi kwa kile ambacho kimekuwa kikitokea katika kipindi hichi hapa cha huko Kariakoo. Mwanamke huyu alivyopaza sauti na kusema kwamba wanaume wanapaswa kuheshimika, wanaume wanapaswa kupewa sikio, wanaume wanapaswa kupewa nafasi katika jamii. Hii ni kwa sababu kwa kile ambacho kimetokea pale Kariakoo kuna mambo mengi sana ambayo yametokea, lakini waliokuwa wanatoa misaada kwa nafasi kubwa sana, waliokuwa wanaonyesha jitihada za kutoa misaada basi ni wanaume. Lakini mwanamke huyu akaona siku ya leo ngoja mimi hapa nijitenge na wanawake wenzangu na nipaze sauti kwa ajili ya wanaume. Wanaume waliojitokeza katika sehemu ya Kariakoo hata kabla ya waokoaji ambao ni wa serikali, basi walikuwa ni wanaume ambao walikuwa ni watafutaji, wanaume waliokuwa karibu na lile eneo. Hakuna mtu yoyote ambaye inasemekana mpaka kwa hivi sasa alienda basi katika sehemu ya uokoaji akiwa ni mwanamke. Mpaka kwa hivi sasa wanawake hao wamekaa pembeni na huku wakiwa wanaonyesha jiti, wakiwepo wanapiga tu kelele na huku wakiwepo wanasali. Ndio kitu ambacho wameweza kukifanya. Mwanamke huyo katika siku ya leo ameamua kuwaheshimisha wanaume wote na kutoa rai kwamba kwa wananchi kwamba ile 50-50, ile nafasi ya kusema kwamba wanawake na wanaume wote ni sawa, basi katika siku ya leo basi tuwaheshimu wanaume kwa nafasi ya kipekee. Sio kwamba ninamtetea na sio kwamba nimeamua kwa upande wake kwa sababu ya ajenda ambayo na mimi nipo ni mwanaume. Hapana, ule ukweli usemwe pale panapostahili. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.